Karibu tena mtazamaji, leo ndo siku ya mwisho ya kampeni ya kuhamasisha Wakenya kutoa damu ambayo imekuwa ikiendeshwa na kampuni ya Standard kwa ushirikiano na shirika la damu. Sasa kampeni hiyo ikilenga kuhamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuwa na hifadhi ya kutosha ya damu nchini ambayo iliathirika na kuzuka kwa maambukizi ya virusi vya korona.
We're encouraging the public, that unit of blood, because if you don't donate the unit of blood, it does not mean you're going to have more blood than the other person.
Blood is a critical commodity when it comes to saving the lives of women and children, particularly during childbirth. So for us, we're happy to be part of this partnership, and we really appreciate every Kenyan who has left their homes, left their work to contribute to saving a life.
We have a technology that allows for tracking of each and every individual unit that is donated up to when it gets to the patient.
Within the next 5 days, we shall be giving again another brief of the testing done, so that we are also able to account for what has been tested. And then that way, we can bring back to Kenyans, to let Kenyans know that this blood is actually going to save Kenyans, is going to save mothers' lives, is going to save women, is going to save men, is going to save.
Hayo yakijiri, mtazamaji, kamishna kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo ametoa onyo kwa watu wenye mazoea kukusanya ardhi katika eneo hilo, akisema ni sharti sheria ifuatwe kwa wenyeji na wawekezaji katika kumiliki ardhi katika kaunti hiyo. Akizungumza katika mkutano wa usalama, Kitiyo amesema kuwa visa vya unyakuzi wa ardhi vimechangia ongezeko la uhalifu katika eneo hilo.
Kila chief anajua ile shamba imegrabiwa kwake na anajua imegrabiwa na nani. So it should start from there, ili tujue our land grabbers ambao wanatuletea matatizo ni kina nani. We want to treat those land grabbers vile tuna treat watu wa madawa ya kulevya na wauaji. Vile nilisema, hizo zote inaelekea kifo. Ule mtu anauza madawa ya kulevya atauzia mtu mpaka akufe, si ni kweli? Ule mtu ya mapanga atakata mtu mpaka akufe. Ule mtu ana grab shamba ataleta vita mpaka watu wakufe. Kwa hivyo those people should be categorized the same. Hiyo tabia imejaa Kisauni hapa. Watu wanavamia mashamba na hata wengine wanavamia shamba na kupeleka mwenye shamba kotini na kufungia mwenye shamba nje. Hiyo ni tabia ambayo lazima tuimalize.
Kwingineko, kamishna kaunti ya Garissa Meru Mwangi ameongoza maafisa wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ili kuharibu mashini 26 za kamari zenye thamani ya shilingi 700,000. Akizungumza baada ya zoezi hilo, Mwangi amesema kuwa mashini hizo zilinaswa katika kipindi cha mwezi Disemba mwaka jana hadi Disemba mwaka huu. Hii inafuatia amri ya Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i kuamuru makamishna wote wa kaunti kupambana na kero la uchezaji wa kamari.
Kuna gambling machines ambazo tumeweza kushika katika muda wa Disemba na January, na tumeonelea ni mzuri tuzichome, tuharibu by destruction. Kisha na maana ni kwamba hizi machines zimetumika vibaya, hasa kwa vijana wetu ambao wanataka kufanya gambling, na hiyo inaathiri maendeleo kwa sababu ina misuse pesa yao na wakati mwingi sana wakati wanacheza hizi gambling machines. Mmoja wa wale ambao tulikuwa tunaogopa wanaweza kuwa wanahusika ni watoto vijana wa shule, na kwa hivyo tungetaka kuwaonya, wakati huu ni wakati wa masomo, si wakati wa mchezo, si wakati wa gambling.
Mtazamaji, nusu kapu ya taarifa zetu za komea hapo, lakini mengi zaidi nitakuwa na kujuza ifikapo saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Ifikapo saa 11 mwenzangu Nick atakuwa anaungana nawe kwenye dau la elimu na siasa za kanda. Ali Manzu anajiandaa kukupasha yanayojiri. Siku zote jina langu ni Frida Mwaka, ukiniita nitaitika. Tukutane saa 1.